To the by-election special, the legal window for campaigning ended on Monday. Two by-elections that are expected to happen in Matungu and Kabuchai. We want to now cross over to Elvis Kosgei, who has been standing by right there. Elvis, could you bring us up to speed with what's happening on the ground?
Thank you very much. We're coming to you from Lurende area. This is in Kabuchai constituency in Bungoma County. We'll be engaging wananchi from Kabuchai. Remember, 2 days are remaining for the by-election. I remember this is a litmus test between Ford Kenya Party leader Moses Wetangula, Deputy President William Ruto, and also we have an independent candidate, and of course, political commentators from the region are now saying it's a three-horse race. Labda nihoji baadhi ya wakazi, najua kwamba imesalia siku mbili, tumeona kwamba tume ya IEBC hivi sasa imeweka mikakati kabambe. Utakapokuwa ukipiga kura, ni nini utaangalia na unatarajia nini hasa itakaposalia hizi siku mbili?
Thank you ndugu yangu, every politics is local. Mimi ule mbunge naenda kupigia kura, najua ni jamaa atakuja kusaidia watu wetu. Sisi hatutafuti mbunge anaye promise saa hii nitakuja kujenga nyumba, nitawaletea maji. We have seen this before. Sisi tuko na mbunge amekufa juzi. Tumebaki mwaka moja kuenda kwa kura ile ya 2022. We only need an MP ataendeleza kazi ya yule ameenda in one month. Na kwa kimila yetu hapa tunajua mwanaume akikufa kwa nyumba, mwanaume wa jamii hiyo hiyo ndio atarudi kwa hiyo nyumba. Utachukua Mwengele kama hiyo jamii ya kina Waziri Eugene na uchukue hii ingine ya kina senator arudi huko. No. Sisi hapa tunajua kampeni imeisha vizuri sana, na hii kampeni ilikuwa ni mrefu, 2 months. Wanaume wakimbia mifuko mpaka imechoka. Watu wetu saa hii wametulia. Sijaona incident mbaya apart from incident moja tu, lakini ilikuwa ni vijana wale wasiojuana tu. Polisi imeimarisha usalama. Watu wa IEBC tumewaona wanazunguka wakiangalia kama kuna shida yote. Na tarehe 4 Alhamisi sisi tumejiandaa kupitisha mbunge, na tunajua genuinely watu wetu wanataka nani. Hata wale wananiangalia kwa TV, wale watu wanatoka Kabuchai hapa kwetu wananijua na wanajua mimi naombea watu wote amani, na wakazi wa hapa kwetu nataka kuwarai watoke mapema mapema sana. Hii kura tunataka by saa 8. Hata nyinyi mmetuma news, mumerudi makwenu, na sisi tuendelee na maisha yetu. Tutakuwa tumepeana mbunge. Yule mbunge sisi tunajua, watu already wamejua, na hata wewe umetembea hapa umejua, najua umesikiza maoni ya wenzangu hapa, umejua ni nani anapita. Asante.
Mwisho kabisa, wacha tumalize na wewe. Umesikia yeye amesema kwamba hataki zile ahadi tasa kwamba ameahidiwa hii na hii na hii. Utakapofika tarehe 4 unatarajia nini? Mambo yako namna gani hapa kwa ground?
Asante sana ndugu mtangazaji ama ndugu mwandishi wa habari. Kama alivyosema mwenzangu, wapendwa wakaaji wa eneo bunge la Kabuchai, wameshaamua. Wameamua kwa nini? Kuanzia sasa tumebaki na muda mfupi sana ili tuweze kwenda katika uchaguzi mkuu ujao. So mtu akija hapa na kutaka kudanganya ya kwamba atafanya hii atafanya hii, hamna. Na kwa wale wenye wamesimama hawa, wananchi wanajua ni mtu yupi yule ambaye mwenye hata alikuwa na ushirikiano mzuri na mjumbe. Kwa hiyo kwa wale wenye wamesimama hawa, kuna wale ambao walikuwa wakisimama na marehemu. Na wananchi wanajua hata ni mtu yupi yule ambaye ana ushirika mzuri na mjumbe ambaye alienda. Na wanajua ni nani akichukua hii nafasi ataendesha mambo ya Kabuchai. Kabuchai iko na wodi ngapi? 4. Na katika hizo wodi zote 4 kuna miradi zile ambazo marehemu alikuwa amezianzisha. Na watu wangependa waone hiyo kazi inaendelea. So hapa hata hakuna biashara mingi. Hamna. Na hakuna kudanganyana. Na mtaona hii ni kura moja inapigwa tu, si kura mingi. By saa 8 nani atakuwa amejulikana kuwa mjumbe. Kila ambacho mimi nasisitiza nikiwa mkaji wa area hii, mimi kama mkaji wa Mhoya, nataka kuambia watu ya kwamba vijana wenzetu watoke mapema, wapige kura, wamama wapige kura na tulinde kura. Ninasisitiza kabisa, tulinde kura. Wale watu wanatoka nje Wakiongozwa na viongozi, narudia, kuna mmoja jana alitoa onyo. Sisi pia kama wakaaji wa Kabuchai sasa tunawapatia onyo ya kwamba wao outsiders, wala ambao wanajua kwamba wametoka nje. Wewe unatoka nje unasema unakuja kuwa agent hapa. Wewe unajua polling station zote vile ziko. Wako na interest gani? So sisi pia tunawapatia tahadhari, wawachane na watu wa Kabuchai. Wa kampeni iliisha, imekuwa nzuri. Changamoto kidogo kidogo asikosi kwa wakati wa kampeni, lakini watu hawana shida. Watu wameshaamua na kesho kutwa watu wanaenda kupiga kura. Sasa wao wasindafie na mambo ya pesa kidogo kidogo. Sisi tunajua katika siasa kuna mirengo tofauti tofauti, watu wanafanya biashara, lakini Kabuchai hakuna. Hakuna. Na kama kuna mjamaa alipeana hela akifikiria labda anakuja kusaidika hapa, au majamaa wamemdanganya bwana, watu wameshaamua.
Asante sana. Those are sentiments from residents of Kabuchai constituency in Bungoma County. And of course, from here, you're now headed to Matungu constituency, where we're now joined by reporter Willie Lusige. Willie.
Many